Suluhu, Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio kiongozi wetu mkuu wa amani, na hili limethibitishwa katika uchaguzi wetu na kuandikisha kwetu kwa amani. Tukiwa tuko hapa Mafia, amani litawala na haki litawala, na kila mtu alipata haki yake, na leo tuko salama. Lakini na mimi niweze kuwashukuru viongozi hawa, hususani hii kamati ya Paraligo iliyokuwepo hapa Baleni. Kwanza niwashukuru kwa ushirikiano wao wa dhati wa kisheria. Yashakuja mambo mengi katika ofisi yangu, tukawa tumeshirikiana, wao wanayaleta kwetu na sisi tunayapeleka kwao. Lakini pili niwashukuru wawakilishi wote waliokuwa wanajenga swala la amani, kama alivyozongea shekhe wetu mkuu ambaye kazi wetu mkuu, yeye ndio mwenyekiti wetu wa kamati hii iliyokuwepo ya kiwilaya. Lakini na mie shekhe niwashukuru sana, kama walivyosema kamati, toka ianze jambo hili wewe ulikuwa ndio mwenyekiti wetu na ulituongoza kwa amani, na umeacha shughuli zako na unavumilia ambayo haya tunayoyafanya sisi hata mna magoma, kwa sababu sisi kauli mbiu yetu tunasema dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Mimi nikushukuru mzee wangu, japokuwa kuna majukumu yamebadilika, lakini na imani kubadilika kwake haya kwako wewe umeongezewa cheo, kwa sababu kuwa kazi wa wilaya ni cheo kikubwa kuliko hata huo shehe wa wilaya. Mwenyezi Mungu inshallah akujalie afya njema, akujalie uwe tushirikiane na sisi tena, maisha yako yawe marefu, kwani bado tunahitaji msaada wako. Lakini nimesimama hapa leo kwa siku neno moja tu. Dunia mzima inazungumzia neno amani. Tunaiangalia amani yetu, tunaangalia mila na desturi zetu na hali zetu. Shehe mkuu amesema mavazi ya watoto wa Mafia wa zamani, lakini sasa hivi ukiangalia sio mavazi yetu. Watu wanatembea hawana ushungi, watu wanatembea na nguo zao, watu wanatembea na mavazi yao. Tunaiga mavazi ambayo mila na desturi yetu sio mazuri. Lakini mimi nimshukuru mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya wa Mafia, na baadaye hapa atakuja yeye, naye anapiga vita kuhusu mambo ya ukatili wa kijinsia, naye anapiga vita mambo ya ulevi, mambo ya mabaya yaliyokuwa na maana na kila kitu. Mungu ajalie sana sake salama na aendelee na juhudi yetu hii. Kitu kikubwa nachotaka kusema, hatuyazuii mabadiliko, lakini tuzuie mila zetu na desturi zetu ziendelee. Leo Mafia ilivyo ya leo si ya jana. Mimi kwa miaka 5 hii nipo hapa, nimeyagundua mambo mengi. Watoto wadogo mambo yao, wazee mambo yao, lakini taraka zisizokuwa na msingi, lakini pia mila na desturi zimepotea. Kwa hiyo nataka niwaombeni sana wananchi, hasa wa kata ya Baleni na kata zile jirani. Kama sisi tukiwa viongozi tumepewa dhamana ya kuwaongoza wananchi wetu, tutakwenda kesho kuulizwa na Mungu, nafasi hii uliitumiaje katika dini yako? Uliitumiaje katika familia yako? Kwa hiyo nataka niseme, tumekuja hapa, hatukuja kucheza, tumekuja kutakafar nini maana ya neno amani, nini maana ya neno ukatili wa kijinsia, Kwa nini tuna umaskini wa kutosha? Familia yetu ndio iko hivi. Tukae pamoja, tuzungumze mambo yetu. Sasa hivi katika desturi yoyote hakuna msemaji wa mwisho, hata wa familia, hata wa dini. Kazi mkuu ni shehe wetu na ndio msemaji wetu wa mwisho. Lakini leo akitushauri, leo akitusema, basi atatokea mtu akumpinga yeye, atatokea mtu akumsema yeye. Lakini katika familia inawezekana mimi nikasema ndio Said Darwesh, ndio mkuu wa familia ya Darwesh, naweza nikasema neno, basi inawezekana mtoto au mjukuu akapinga. Mambo hayo sasa hivi ndivyo yalivyo. Kwa hiyo kila dalili upendo, amani imetoweka. Kwa hiyo tuko hapa, na mimi nimshukuru sana mwandishi wangu wa habari mwanangu Hadija bintu Wadhiri, mtoto wa Kaskazini, anayasema haya, anayachukua haya, watu wayaone kwamba na sisi tupo katika ushiriki wa amani katika dunia hii. Lakini na mimi nisiseme nisifiche, chanzo hichi cha huu mpango wa Paraliga.
Hata mimi kusema ukweli umeniheshimisha. Uwepo kwao hapa umepunguza mambo mengi ya kikatili ilikuwa hapo foreni, lakini leo wanakuja kina mwalimu Chwaya, kina Bwana Makame Mtutu wananipa nasaha, wanawaleta watu, tunakuja kushauriana. Kwa hiyo lengo la madhumuni yangu, lazima tuwe na umoja, lazima tuwe na ushirikiano. Pale anapoteleza mmoja tuitane, na ndio tunapokwenda katika hali yetu ni mzuri. Lakini mimi nichukua nafasi hii kama alivyosema ndugu yangu mwanangu Tablani kumshukuru mzee wetu mzee Faki. Sisi leo hapa tunataka kujenga soko.
Malezi na kulinda amani na kuangalia watoto wetu, na tukumbuke kwamba katika malezi mtoto wako ni mtoto wa mwenzio ni mtoto wako na mtoto wako ni mtoto wa mwenzio. Wazazi tumejisahau sana katika malezi. Mtoto wako akifanya kosa, akimuona mzazi mwenzio akimkosoa, basi inakuwa tena ugomvi, inakuwa matatizo. Kwa nini mtoto wangu amenifanyia hivi? Mtoto wangu amesingiziwa. Kwa jamani, tuwe pamoja, tuungane kwa nguvu moja, tushirikiane kwa wote, kwa sababu hili janga lishakuwa kubwa na kuna majanga ambayo yanaojificha, mtoto anashindwa kusema na mzazi anashindwa kusema na hajui asemee wapi, na hususan kina mama huwa tunaficha maovu ya watoto wetu, na hata kama utamuona mtoto wa mwenzio anafanya jambo unaogopa kusema kwa vile utakuwa unaonekana wewe ni mkosaji. Kwa vile tushirikiane, turudi katika wakati uliopita. Wakati uliopita wazazi wetu na wazee wetu walishirikiana kwa pamoja kuangalia watoto wetu, kulea watoto wetu, na hata kwa hukumu endapo pale mtoto anafanya kosa anamhukumu kiasi cha kwamba kwa lile kosa alilotenda, na kumkabili mzazi mwenziwe kumwambia mtoto wako nimeona jambo fulani, akalipokea na akashirikiana kwa pamoja. Lakini kwa sasa haya mambo tumeyafuta. Tunaomba turudie kule nyuma tulikotoka, tuangalie hali halisi ili huenda labda kizazi chetu kilichokuwepo tukakiokoa. Asanteni sana, mimi sina zaidi ya.
Kwa hiyo mimi hapa nitachokoza hii mada, alafu sikilize kwa makini. Kama utakuwa na swali utauliza na tutasaidiana kujibu. Kama kuna ushauri pia tutatoa. Naanza na nini maana ya amani? Amani ni hali ya raha na salama bila ugomvi, ni kinyume cha fujo au vita. Mara nyingi hali ya amani ya nje na amani ya ndani hutofautishwa. Aina za amani. Kuna aina mbili za amani: amani ya kweli na amani ya uoga. Amani ya kweli hii inapatikana kwenye familia, shuleni, kazini na ndani ya nchi au sehemu yoyote ile inayokusanya mtu au zaidi ya mtu mmoja, yaani watu wengi. Watu hao huwa ni wenye furaha, wawazi na wenye kujiamini wakati wote katika kila uamuzi wanaofanya, na kikubwa zaidi wanaipenda kweli na pia wana upendo wa dhati kati yao. Huwezi kukuta wanagombana, na hata ikitokea wagombane, basi haraka sana wanajirudi na kurudisha mahusiano yao kama ilivyokuwa mwanzo, na upendo unaendelea mbele. Aina ya pili ya amani ni amani ya uoga. Amani hii ya uoga inapatikana kwa watu ambao huwa ni waoga, huwa siku zote wanaogopa kujaribu kitu, hata kama uwezo wanao, hata kama ni darasani, huwa wanaweza kuwa na uwezo mkubwa kimasomo, lakini kwa kuwa hawajiamini, unakuta wanaishia kuwa wa mwisho. Jumuiya ya watu wa namna hii huwa wanaonekana kama
Na maadili hakuna. Maadili hakuna, hata dini yenyewe tena itakuwa haina nguvu. Tutapata hasara kubwa siku ya Kiyama kwa hivi tulivyo. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa na kushirikiana nanyi katika hili jambo adhimu zuri la kuweza kutangaza amani katika nchi yetu na vijiji vyetu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tuatie dua. Al-Fatiha.
Kama tuna kumbukumbu, wakati wa mwaka 2016-17 Super Africa Super Mzungu ilikuwa ni